Saudi Arabia imeipatia Yemen dola milioni 500. Hii ni baada ya Ahmed Awad bin Mubarak, waziri mkuu wa Yemen, kutangaza kuwa benki kuu ya Yemen imepokea dola milioni 500 kutoka kwa Saudi Arabia kusaidia hali ya kiuchumi ya nchi hiyo. Saudi Arabia inaunga mkono uchumi wa Yemen ambao umeanguka kutokana na vurugu za wenyewe kwa wenyewe, lakini pia kutokana na mashambulizi yanayofanywa na Marekani na Uingereza pamoja na yale yanayofanywa na Israel. Miundombinu imeharibika nchini Yemen na hivyo Saudi Arabia imeamua kuunga mkono uchumi wa Yemen. Waziri Mkuu wa Yemen alitangaza kwamba msaada huu utaiwezesha serikali kulipa mishahara ya wafanyakazi wa serikali, kusimamisha kuzorota kwa sarafu na kuendelea na juhudi zake zilizodhamiriwa katika mageuzi ya kifedha na kiutawala pamoja na kupambana na ufisadi. Kwa shukrani za dhati tunatoa shukrani kwa ndugu zetu katika ufalme wa Saudi Arabia kwa msaada wao thabiti kwa serikali ya Yemen. Leo wametangaza kutolewa kwa awamu ya 4 ya msaada wa bajeti ya jumla ambayo ni dola milioni 200 pamoja na dola milioni 300 za ziada kusaidia benki kuu ya Yemen. Hili linaonyesha kuendelea kwa msimamo wa kudumu na wenye kanuni wa ufalme wa Saudi Arabia unaoonyesha uungaji mkono wao usioyumba kwa watu wa Yemen katika hali zote. Msaada huo wa kifedha utaiwezesha serikali ya Yemen kulipa mishahara ya wafanyakazi wa serikali, kusimamisha kushuka kwa thamani ya sarafu na kuendelea kwa uthabiti katika utekelezaji wa mageuzi ya kifedha na kiutawala na vita dhidi ya rushwa, alisema Bin Mubarak. Saudi Arabia ni moja kati ya mataifa ambayo yamekuwa yakitoa msaada kwa taifa hilo la Yemen ambalo limekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hata hivyo, kulingana na vyanzo, Saudi Arabia iliweka takribani dola milioni 200 kwenye akaunti ya benki kuu ya Yemen huko Aden, ikiwa ni awamu ya 4 na ya mwisho ya ruzuku ya Saudia ya dola bilioni 1.2 ambayo ni halali kwa mwaka mmoja. Zaidi ya hayo, Saudi Arabia iliweka kiasi cha dola milioni 300 kusaidia benki kuu ya Yemen ambayo inasaidia serikali ya Yemen inayoungwa mkono na Saudia, huku kukiwa na mapambano ya nchi hiyo na sarafu dhaifu na bei kubwa ya mafuta na bidhaa. Inafaa kufahamu kuwa bei ya dola ilivuka kiwango cha rial 2050 kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi, huku kukiwa na wimbi kubwa la mfumuko wa bei na kupanda kwa bei za vyakula ambavyo nchi inapitia. Mtazamaji wa The World News, mataifa hayo mawili yana uhusiano wa muda mrefu, mataifa ya Yemen pamoja na Saudi Arabia. Basi tuendelee kufuatilia namna mataifa haya yanavyoshirikiana katika kila hali, hasa katika kipindi ambacho Yemen ipo katika hali mbaya ya kiuchumi. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.